Mchezo ulikuwa mzuri despite wasichana hawajazoea kucheza kwenye turf, lakini walicheza vizuri, wamejitahidi na wakaweza kupata ushindi.
Maswali?
Kwa mpango kuweza kujipanga tuweze kushinda. Timu yenyewe si rahisi hivyo sana kwa sababu pia wao wameweza kupata chances zao. Basi sisi tumejitahidi zaidi, tumeongeza nguvu zaidi. That's why tukaweza kupata ushindi. Ushindi wa leo unatupatia motisha ya kuweza kuangalia the next game, kwa sababu mechi zifuatazo si rahisi, lakini inatupatia confidence ya kwenda uwanjani na kuweza kutafuta ushindi mwingine.
Swali lingine?
Dakika za kwanza hawakuwa wamesettle down kwa mechi. Wengi wao bado walikuwa na uoga. Ni stage ambapo hawajai kuwa, so hiyo stage fright bado haikuwa imewatoka, na saa zile walipata bao moja wakakuja wakasettle kabisa, wakaweza kujiexpress zaidi, so ikawaingiza kwa game zaidi. Kwa sasa naweza sema pressure imetulia. Before tuanze walikuwa na pressure sana, so tulijaribu kuwatuliza, tukawaambia ni mechi tu kama ya kawaida, ukiwa pale nyumbani waweze kujiexpress kwa sababu wako kwa development stage. So kwa ile kujiexpress, whether wapate ushindi ama wasipopata, tuliwaambia ni sawa. So sasa kwa hii stage ingine yenye tunaenda, pressure itakuwa imerudi chini kwa sababu wameshaona opponents wenye wako na pia kujiandaa kupata mapinzani zaidi kuliko ya leo. So ni kuweza tu kuwasukuma na kuencourage wasiogope na waendelee kucheza. For us, it's very important that the girls play, and the fact that they get this stage to express themselves, to participate, to compete, for us is the biggest thing for us. So for us, we appreciate the fact that we have a platform for our girls to play. Beki wa kushoto ama wa kulia? Okay. Beki wa kushoto ako na experience kidogo, amecheza kwa platforms tofauti kwa ma school games, so yeye ako na, naweza sema anazidi wengine kwa maarifa kidogo na anaweza kuguide na kufanya vitu mbili tatu zaidi ya wengine, so naweza sema ako na manufaa kubwa sana kwetu na tunamtumia kwa vitu tofauti sana kwenye uwanja na ameweza kutusaidia kupata mabao. Ndio. Wakenya wako na matumaini kwa timu zote mbili kwa sababu kupoteza mechi moja na bado uko na mechi zingine, unaweza poteza moja but uko na mbili za kujiredeem. So naweza sema Wakenya bado wanasupport timu zote mbili ziweze kufanya vizuri, na yule mwenye atajitahidi afike pale mbele bado wataendelea kuwasupport. Matumaini ni ya kuona timu yetu ifanye vizuri zaidi kwa mechi ijayo, waweze kuongeza mabao mengi zaidi ya leo. So tutajaribu kuwa support tuone mahali watafika. Inawezekana, ni kujitahidi bila dharau.
Kocha, asante.